Warokore wengi na watumishi wengi siku za leo wamekuwa ni wajinga. Warokore wengi na watumishi, naongelea labda waimbaji, tuseme wainjilisti, wahubiri wengine, hata hawa ambao ni viongozi wenu wanaweza kuwa ni wachungaji, maaskofu na wengine wengi, wamekuwa ni wajinga sana katika kumtumikia Mungu. Wamekuwa ni wajinga. Na mpendwa, unatakiwa kunisikiliza vizuri ili kwamba ujue kwa nini naongelea watu hawa kuwa ni wajinga. Maana utakuta watu hawa wanashindana wao kwa wao, wanashindana katika kumtumikia Mungu, yaani wanashindana mpaka wanaanza kugombana. Wengine wanagombania vyeo wengine wanagombania chakula au wanakula misosi huko mbele. Na ndio maana utakuta hawa wamekuwa ni wajinga katika utumishi. Mwingine anataka ajulikane kwa askofu. Wanashindana, wanapigana wao kwa wao. Kwa hiyo unawakuta wao katika utumishi wao, anataka huyu ajulikane kwa kiongozi wake. Labda wewe ni mwimbaji, anaenda anataka kumsema au kuonekana yeye ni bora kwa kwaya master wao, kiongozi wao wa kwaya. Na ndipo hapa utakuta wanagombana au wanashindana wako wao, mpaka wewe unashindwa kuelewa kwa nini wanafanya au wanatumika kwa ushindani badala ya kutenda au kufanya mambo yote kwa upendo. Wengine wanafanya ili kwamba yeye apendwe na viongozi walioko juu, ili kwamba wamuinue na yeye apate akuwa juu yenu au juu ya wengine awaongoze. Kwa ndio maana unakuta ni vurugu tu, utumishi wa watumishi walio wajinga. Sasa wewe mpendwa, sijui wewe kwamba ni mtumishi mwenye hekima, mwenye busara, au ni mtumishi ambaye ni mjinga, ambaye anataka kumpendeza mwanadamu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, popote pale ulipo pendwa, na wewe mtazamaji na unayetusikiliza, anapenda nikukaribishe katika siku ya leo kupokea habari njema za ufalme wa Mungu. Na habari hii inakufikia moja kwa moja kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Pendwa, ni sauti ya mtu aliye duniani na ulimwenguni kote. Iweni nuru na iweni watakatifu. Wapendwa, muishi ndani ya Yesu Kristo na muishi maisha matakatifu siku zote na wakati wote, na sio siku moja tu ambapo mnapaka mafuta, mnajipodoa, mnajifanya urembo, mnakimbia kanisani kwa mchungaji awaone. Hawa ni wajinga, warokole wajinga. Onekana mbele ya mchungaji, kwa Yesu haujulikani. Utapata nini? Thawabu yako itakuwa ni nini? Nyie ndio watenda maovu, watenda dhambi za kila aina. Wazinzi ni ninyi, waasherati, wachawi, muko huko. Lakini siku moja tu Unajirembua unajipodoa, unakimbia kanisani akuone mchungaji, na wewe ni mtoaji sadaka mkubwa, ili kwamba mchungaji akujue jina lako. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, nimekuja na ujumbe kwako wewe ambaye haujui ni nani ndani ya Yesu Kristo. Nimekuletea ujumbe unaosema kwamba umpendeze Yesu Kristo na sio wanadamu. Wanadamu, wanadamu mpendwa, wewe hapa ulipo unatoa matoleo, unatoa michango au unatoa kikumi na sadaka zingine. Je, unafanya kwa sababu ipi? Unataka kumpendeza mchungaji au viongozi wengine, wainjilisti, wazee wa kanisa? Unataka ujulikane wewe ndio mtoaji mkubwa, wapendeze wanadamu wajue, ni jamaa inatoa kweli, huyu ndio mtoaji mkubwa kanisani, huyu tukimkosa basi tumeisha. Na ndio wachungaji wanasema hivyo. Nataka nikuulize wewe, katika hata utumishi wako, labda wewe ni mwimbaji, wewe unaimba ili kwamba umfurahishe au umpendeze mchungaji au wanadamu wengine, maana wengine hata na watumishi. Yaani hii imekuwa ni shida, na ndio maana nimetangulia kusema kwamba pendwa, warokole wengi, watumishi wengi, wawe ni hawa manabii wenu, wawe ni hawa mitume wenu, wawe ni nani, mpendwa, wengi wamekuwa ni watumishi wajinga kweli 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 kweli, na nasema hivyo kwa kumaanisha. Kwa sababu gani? Wanatumika ili kwamba wampendeze mwanadamu. Wao ndio mjinga wa kwanza. Wote niambia wewe unatukana. Hapana mpendwa, neno la Mungu linatuambia wazi tusiwe wajinga. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wajinga ambao wanajidanganya eti wanamtumikia Mungu, na kipindi wanatumika ili kwamba wapendeze wanadamu. Sasa wewe sijui uko wapi, haujaona kwamba watumishi wa leo wako wanashindana? Yaani kuna ushindani ndani ya kanisa moja hili, watumishi ndani ya kanisa. Mzee wa kanisa anaona ye ana kikosi chake, mchungaji ana kikosi chake, mwinjilisti ana kikosi chake. Huyu anasema fulani akihubiri na yule anajiona mimi nikisimama narusha, napiga hasa kweli. Hawa ndio wale wajinga, wajinga, watu wanaofanya kuwapendeza wanadamu. Paulo, tusome maandiko matakatifu kwanza hapa katika Wafilipi. Nakumbuka ujumbe wa leo unakwambia wewe umpendeze Yesu na sio wanadamu. Wafilipi hapa sura ya pili hapa na mstari wa 3 unasema hivi: amusitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Na anasema kwamba mstari ule wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mstari wa 5 anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Pendwa, maandiko matakatifu yanatuambia wazi kwamba tusitende jambo lolote, jambo lolote usitende kwa kushindana. Wewe hapa ulipo, Hakuna shindana na watu, hata mtu ambaye hamjui ana uwezo gani, wanaanza kuona. Yani hata katika ulimwengu tu wa kawaida, oh, fulani amevaa, fulani amevaa, mke wake amemnunulia hiki na mimi nunua vile, angalia nguo ile, au ona vile. Unashindana hata katika ulimwengu wa damu na nyama huu, yani kuvaa au mwonekano. Amenunua wigi la 500,000, shetani huyu, na mimi nataka wigi la 500,000. Unashindana. Sasa nakwambia usifanye, usitende, musitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Ulishaona na hasa siku za leo watu wahubiri wengi yani yeye anajivuna na watu mnasema, anakwambia nina upako, na watu mnasema yule ni mtumishi kweli kweli. Wewe hata Yesu ambaye hujafikia hata theluthi moja ya viwango vyake alikuwa hajivuni kama wewe. Wewe hapa ulipo mpendwa. Sasa mimi nashangaa watu anajivuna ye mtumishi mkubwa kweli hata kumpita Yesu. Yesu, wewe uliitwa na Yesu au uliitwa na shetani? Maana neno la Mungu linatuambia wazi mpendwa, nyakati za mwisho watatokea matapeli wa uongo hawa, manabii wa uongo na mayesu wa uongo au makristo wa uongo, watu ambao wataonekana kama wanamtumikia Mungu, kwamba wanamhubiri Yesu, na kipindi hawa hawana uhusiano wowote whatsoever na ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa nuru. Ni watumishi wa ufalme wa giza. Lakini sasa tatizo ni kwamba watu hawa watakuja kwa kasi kubwa sana, wanatenda miujiza. Kama ni uponyaji unapokea, kama ni maji ya upako wanakunywesha, kama ni mafuta ya upako wanakunywesha, kama ni chumvi ya upako wanakupa, kama ni manguo ya ndani wanakupa, vitambaa vya upako wanawauzia, na mnaona kabisa miujiza na ishara na maajabu yakitokea kwa watu hawa. Pendwa, utaponaje wewe? Wewe ambaye haujakuwa kiroho, unaamini kwa Yesu ni miujiza miujiza. Na ndio maana watu wengi siku za leo wakiomba, warokole, mnapoenda kwenye maombi, na mimi ningekuwa mchungaji, hilo angetoa ombi hilo mtu huyo, tungekutana kweli. Watu warokole wengi siku za leo wakienda kuomba wanataka utajiri tu. Yaani Mungu amebadilika, ni Mungu wa utajiri. Yeye amesha kuahidi urithi wako mpendwa sio wa hapa duniani. Na ninaposema hivi simaanishi kwamba wewe uishi maisha ya kufa choka mbaya hohehahe. Hapana. Lakini sasa hicho sio kitu ambacho Mungu alisema ukitafute kwanza. Kwa hiyo shetani amegeuza mchezo akafanya muone kwamba utajiri ndio kitu cha kwanza kabisa. Na ndio maana utaona watumishi wengine anakwambia, ho, kama una pesa injili yako haiwezi kusikika. Shetani huyu. Mtumishi anakwambia kama hauna pesa hauwezi kusikika sauti yako. Shetani huyu. Kaniambia niulize kwa nini? Ni kwa sababu haya ya pesa yanatumika, yana thamani katika ulimwengu wa giza huu, ufalme ambao unamilikiwa na shetani. Na ndiyo maana hizi ni standardi na vigezo vya kishetani huko. Ukiwa na pesa utasikika, utakuwa kama Bill Gates. Tunachosema wanadamu wanaitikia abe, lakini sio mimi, sio mimi mpendwa. Maana unaweza kuwa na pesa ukasema kweli wanadamu wakasikia, lakini shida ni kwamba ukiwa na pesa hauwezi kusema Au kutamka kifo kikasikia au kikakusikia wewe, au mauti ikasikia ikakimbia ikapiga magoti. Wapendwa, mwache injili za ushetani. Ukiwa na Yesu pendwa, yani hata miti hiyo unayoiona, majumba haya, vitu ambavyo havina uhai, ukiongea ukiwa na Yesu, hata upepo na maji yatasikiliza, yatatulia. Utasema wewe tulia kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa na pesa, mafuriko yakija, kimbunga, dhoruba, mgonjwa, wewe ukiwa na mapesa unaongea na sauti yako itasikika kwa ugonjwa wewe. Acheni kuwapotosha watu. Sasa watu kama hawa na ndio wamekuwa maarufu sana, na ndio wanafanya neno kwa kujiona. Akiongea yeye, maana amehubiri muda mrefu. Na hii ndio kitu kingine, wengine wanajiona yani ni majivuno tu, ana mpaka anashindana na wewe hakujui. Mwingine wewe unahubiri mtandaoni, unaanza kusema ngoja nishindane na mtu fulani. Nyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana, mwambie Yesu, mimi sio kitu. Yesu, I am nothing, I can do nothing, I do not know, I know nothing, kwamba siwezi kuhubiri chochote na sijui niseme nini. Sio wewe uje tuambie, oh, nilisomea theolojia, najua jinsi ya kutafsiri. Wewe mawazo ya mwanadamu, na ndo shida na hasara ambayo inawaangusha wengi. Anahubiri mawazo ya mwanadamu. Unahitaji Roho Mtakatifu, the Holy Spirit. Ko rabosi ya koti ya labasi. Hauna Roho Mtakatifu mpendwa, kazi yako ni maneno, empty words, maneno matupu, vile empty. That is what it is. Kwa hiyo mpendwa, wewe katika utumishi wako wewe mwenyewe, na unajua, na hii ndio sababu ya watu wengi hawakai sana kwenye utumishi au kwenye wokovu. Mtu mwingine anaokoka amupendeze mtu fulani. Ushaona tu mabinti kanataka kuolewa, yani kenyewe ni Kapentekoste, lijamaa ni Liislamu au ni Roma ni Katoliki au ni mtu mwingine. Wewe unaamini kwenye ubatizo wa maji mengi, wewe ulibatizwa kwenye maji mengi, wewe unamfuata Yesu, alafu tunataka kuolewa na jamaa, nimekuja nimekupenda, na kwa kuwa wewe ni kapepo kanakofuata pesa, ni jamaa, nakwambia mimi nitabadilisha hata dini niwe wa kwenu, au naenda kwenye usabato, nitaacha usabato nije. Mambo ya ajabu ajabu, mpendwa. Sasa ni jamaa lina fake linakuja eti na kufuata, alinabatizwa alinakaoa, bali wanaanza kuishi huko, ni vurugu kama za shetani na mapepo na nini. Sasa wewe hapa ulipo mpendwa, wewe mwenyewe, wewe hapa ulipo umesimamaje? Wewe umesimamaje wewe mpendwa hapo ulipo? Wewe unampendeza Yesu au unampendeza mwanadamu? Maana huyu kijana anasema ngoja nibatizwe kwenye dini lako, anakapendeza eti anataka ampendeze, amfurahishe binti, amuonyeshe kama anampenda. Na mwisho wa siku sasa ndio wanaanza kucheza zile game za Tyson na Bruce Lee sijui na nani au na wa John Cena na mie ni mieleka tu twende, kwa sababu alifanya kwa kufeki. Sasa nakuuliza wewe, katika utumishi wako na wokovu wako uliokoka kweli? Ukisema nataka nimpendeze Yesu Kristo, mpendwa, uliokoka kwa nini?
Ndio swali nilionalo. Wewe unatoa sadaka kwa nini? Unasema kwamba natoa na mimi niweke hazina mbinguni, ili kwamba pesa hii sio kwamba inaenda mbinguni. Pesa haiendi mbinguni. Tuache kudanganyana. Yaani ile pesa ni kama ni mbegu unapanda ili kwamba itumike katika kuujenga falme ya Mungu. Sasa watu na watumishi wengi siku hizi tunawapa wao, wanakula wao. Anakwambia ni haki yangu, tulisomea mambo haya, kwa hiyo lazima tule mishiko hii ni ya kwetu, mishikaki. Wewe utakufa vibaya kama nani sisimizi wewe. Sasa mimi nakuuliza wewe, hata wewe ni mwimbaji, wewe unaimba kwa sababu nataka au watu wameshakuzoea. Ushaona waimbaji wengi wa gospel sasa hivi wanajiita wasanii wa gospel wasanii wa muziki wa injili, sijui huu unaitwa ni muziki ndio wanajiita. Na wewe labda hapo kanisani kwako wewe ni mwimbaji, wewe ni mwimbaji. Je, unaimba kumpendeza Yesu au unafanya hivyo kwa sababu watu wameshaizoea sauti yako? Yani anakaa sauti kijana yule, baba yule akigonga. Wewe mwenyewe nakuuliza, hey, hapa wapendwa, tunasaidiana katika safari ya kwenda mbinguni. Maana injili ya leo ni ajabu. Mahubiri ya leo ni ya kubarikiwa, kuinuliwa, kupata visa ya Marekani, nunua maji ya upako, niuzie chumvi, nenda kwa mtumishi fulani, nenda. Pendwa, munafanya nini? Sasa nakuuliza wewe, katika utumishi wako, wewe unatumika kwa sababu umepewa cheo kanisani. Nakuuliza mpendwa, wewe unapotumika hapo ni kwa sababu umepata cheo kanisani, au unatumika ili kwamba umtukuze na umpendeze Yesu Kristo? Maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba ile Roho ndo amesema wazi kwamba iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Yesu, maana Yesu alikuwa, neno la Mungu linasema wazi kwamba yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuwa yani sawa na Mungu Yesu, lakini sasa hakuchukulia hali hiyo, akaanza kujivuna, akaanza kumwambia Mungu, ona tunafanyaje hivi na hivi, yani kuonyesha majivuno au kuanza kushindana na Mungu. Alitii kwa sababu anajua ni Mungu aliye hai aliyenichagua, aliyenituma ni Baba, anamwita Baba. Cha ajabu siku za leo unaweza kuwa chini ya mchungaji fulani au ya kiongozi fulani, yaani yeye anataka ufuate maelekezo yake, hata kama anajua kabisa anayoyafanya sio hayaendani na maandiko matakatifu. Anakupa vitisho, anasema usipofuata mpendwa, nitakuachisha kazi hiyo. Na wewe unatazama, unaona hapa nisipofuata haya maelekezo ni shida, naachishwa kazi. Maana mshaona kwamba sio utumishi sasa hivi, wanaita ni kazi, kazi ya mshahara. Maana kazi lazima ulipwe. Kwa Mungu isiyo kazi, ni huduma, ni utumishi. Maana ametutuma. Yesu Kristo alikuchagua wewe, hajasema na kulipa. Na watumishi wengine watakwambia malipo ni hapa hapa duniani. Shetani huyu, shetani huyu. Kwa hiyo usipopata chochote, Hautamtumikia Mungu. No wonder why sasa hivi watumishi akiona kanisa lake ni ndogo, anaanza kuingia, anaanza kutafuta upako Nigeria. Huyo Yesu wa Nigeria, huwa najiuliza ni Yesu gani? Yesu wa Nigeria au Yesu wa kupata degree ya PhD ya Marekani ya theolojia? Huyu Yesu ni Yesu gani? Yesu huyu ni Yesu gani huyu? Wapendwa, yupo mwalimu wa kweli na ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, akiishi na wewe, hata ukiona haya mambo yote ya duniani utayaita mavi, lakini kama hauna Roho Mtakatifu, haujapokea upako huu, yani mtu akisema hivi, wewe utaanza kugunaguna, unasema wewe nini na nini, kwa sababu haujaokoka kweli. Maana mpendwa, ni bora kufa ukiwa ndani ya Yesu Kristo kuliko kufa ukiwa na vyote vyote, mali na utajiri, lakini ulikuwa hauna Yesu. Hiyo ndio hasara kubwa sana na mbaya kuliko wewe kufilisika hapa duniani wakakucheka kipindi una Yesu, una Yesu. Au watu wakwambie, oh, kanisa lako halina waumini wengi, wakucheke wale watumishi wa mishahara ambao wanatumia intelijensia zao kuwavuta wao, wanatumia mawazo yao, miujiza ya maji na upako na nguvu za kipepo za kishetani kujaza makanisa yao. Na sasa hivi nakuta yanaitwa mamega churches. Hayo ndio yanawaangusha wengi. Sasa mpendwa, ujumbe wa leo unakuambia kwamba usifanye neno lolote au jambo lolote au kitu chochote, mpendwa, kwa kushindana. Watu wengi mnahangaika, mnataabika kwa maisha kwa sababu ya kushindana, kwa sababu ya kutaka kujivuna. Mimi ndio mtumishi mkubwa sana, mimi nina upako wewe. Yaani mtu mpaka unamuona hataki aguswe. Ana upako kweli. Yaani yeye anaonekana ndiye ambeba upako wa ninyi wote. Na ndio maana siku za leo naambia wewe hauwezi kubarikiwa bila kupitia kwangu. Anataka wewe upitie kwake ili kwamba ubarikiwe, uone baraka zako. Eti wewe hauwezi kwenda moja kwa moja. Huyu ni shetani, aenda kafia kuzimu huyu. Sisi mpendwa, tunaye kuhani mmoja, our high priest, ni Yesu Kristo anayetuwakilisha mbinguni kwa Baba. Hakuna, mimi sikuwakilishi wewe, takuwa ni mjinga na mpumbavu. Ndivyo ilivyo mpendwa. Yupo Yesu Kristo ndiye kuhani wetu, our high priest ni Yesu Kristo pekee na sio mwanadamu mwingine, sio askofu wenu anayekupa maelekezo, oh, tutumikaje mwaka huu. Hapana. Sasa mpendwa, swali ni lile lile, wewe hapo katika utumishi wako wewe unampendeza nani? Angalia, wachungaji wengi wamedhibitiwa au wamefungwa na sheria na taratibu za dini zao. Anafanya kwa kupendeza dini lile, labda ni Mromani, ni padri, anafanya kulingana na sheria na taratibu na kanuni za dini, lakini hampendezi. Anajua mpendezi Yesu. Kasema kwa nini nasema hivyo? Angalia Romani Katoliki wamesema ushoga na ubarikiwe, ndoa ya jinsia moja na ibarikiwe. Sasa hapa hawa wote wote wa Romani Katoliki wanampendeza nani? Wao uliyebaki katika dini hilo, na unajiita mimi ni Mromani. Na wapendwa, akuwa na Yesu sio dini. Nasema hivi, kuwa na Yesu sio dini. Upentekoste sio Yesu. Uromani Katoliki sio Yesu. Uanglikana sio Yesu. Hilo dini lako sijui ni ya namna gani, sijui kama ni la Yerusalemu, sijui ni la Getsemani, sijui ni dini gani. Nasema huyo sio Yesu. Yesu sio dini. Yesu sio dini. Yesu, narudia, sio dini. Dini. Kwa hiyo wewe jichunguze, maana watu siku za leo wanapendeza dini, anataka afanye, anasema nisikiuke taratibu za dini. Kwa hiyo mpaka dini linakufunga wewe kuhubiri kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza. Unasema acha nipige, yani nipendeze, nimfurahishe mchungaji ili kwamba awe ananipa nafasi ya kuhubiri. Ndiyo maana hamkemeagi dhambi. Dhambi wapendwa, nataka unisikilize vizuri mpendwa. Injili za leo, wahubiri wengi wa leo na injili zao wanawapeleka kuzimu. Kwa nini? Ni kwa sababu wanahubiri ili kwamba wawafurahishe ninyi, yani wawapendeze, yani muwapende kweli. Hey. Sasa hiki ni kifo mpendwa, maana injili sio ya kukupendeza wewe. Ukweli siku zote, ukweli, injili ya kweli pendwa inachoma. Wanasema ni silaha wanasema kwa Kiingereza two-edged sword. Kwa hiyo silaha ambayo inakata kuwili, yani hauwezi kukamata hapa. Yani kwa mfano nakuhubiria wewe, inakuchoma na mimi mwenyewe vile vile. Hakuna exception. Kwa hiyo lazima na mimi nijichunguze ninapohubiri hivi, maana ninaweza kuwa nahubiri, Roho wa Mungu ndo anaongea mpendwa, ananiongoza, hata na wakati mwingine sijui nimesema nini. Hey, ndivyo ilivyo. Haya sio maneno ya kukaa chini unakuwa unasoma notes, unakuwa na daftari kama haka na ma notes unasoma. Nasoma hapa to notes. Hapana, ongozwa na Roho wa Mungu, sio yale mafundisho aliyokupa theolojia, sio yale unarukaruka na vipengele tu katika Mathayo ngapi sijui, Luka, Marko sijui nini. Pendwa, sio hivyo. Hayo ni mawazo ya mwanadamu, na ndio maana wahubiri wengi siku za leo wanataka kuwafurahisha ninyi, yani muwapende, wanawapendeza ninyi. Ndio maana wao wanasema yani fulani akihubiri au yule mtumishi fulani, nenda kwa fulani. Wewe nenda kwa Yesu. Kwa mwanadamu naenda kufanya nini? Nenda kwa Yesu. Hata ukienda kanisani hauendi kwa mwanadamu, hauendi kwa mchungaji, nenda kushusha pendwa. Yani tunaenda ili kwamba tukutanike pamoja, tuna imani moja. Lakini siku za leo majambazi wako kanisani, matapeli, washirikina, wazinzi, oh my goodness, mashetani wote wa kila aina wamo ndani ya kanisa, mnakutanika wote, wote mko pamoja. Sasa wewe uniambie hapo kweli mnafanya nini? Hapo mnafanya kitu gani na jambo gani? Sasa wewe mpendwa, kama wewe ni mtu ambaye kunafanya huduma ya Mungu kwa kuwapendeza wanadamu au kwa kumpendeza mchungaji wako, au wewe mchungaji ulikuwa umefungwa, umedhibitiwa na kanuni na utaratibu za kanisa au dini lenu, wakati ni huu sasa wa kujikomboa, kusema hapana, Yesu, nataka nikutumikie wewe, hata kama nikihubiri injili kama hii ya mitandaoni, unarusha watu wasikie wasisikilize, lakini injili hii itabakia pale mtandaoni mpaka pale mpinga Kristo atakapoondoa mahubiri ya kweli, awabakizie yale ya kubarikiwa ya maji na upako, na ndo njia zile zile atatumia huyu mpinga Kristo. Maana hata wapinga Kristo hawa wengi ambao wamejaa kila kona ya dunia wanatumia vitu kama hivi hivi, vifaa hivi hivi kuwapotosha ninyi, wanawaletea miungu hawa kuwapotosha ninyi. Sasa mpendwa, muda ni sasa Ufanye utumike kwa kumpendeza Mungu bila kuwa na majivuno wala ushindani. Watu waimbaji kwaya moja, lakini unakuta minongono afrani hajui kuonga ile sauti, labda tumpe nani, oh sijui nani, akihubiri fulani hajui kuhubiri. Wewe ile injili ambayo ninyi mnaidharau, ambayo ninyi mnaidharau, ile ndio injili ya kweli. Yule mtu ambaye mnaona kwamba hana upako, unajua na dunia ya leo, kama unahubiri injili na hautendi muujiza, watakuona kama wewe hauna upako. Unaona watu ambao ni wajinga na ambao ni watoto katika mambo ya kiroho, mambo ya kiroho. Maana hata wale Masadukayo na Mafarisayo ambao walikuwa wanamwambia Yesu mara zote kwamba hajatumwa na Mungu, na wale watu wengine ambao walikuwa hawataki kuamini, wanapinga kazi yake. Yaani ni Yesu anamwambia yeye, anajitangaza yeye mwenyewe, anajiinua mwenyewe, akamwambia jameni, basi hata miujiza, angalieni hata miujiza, basi muamini, mjue kwamba kweli huyu ni Mungu aliye hai anayenitumia mimi. Sasa na wewe ambaye ni wa miujiza miujiza, na maana hauna imani yoyote mpaka uone wakina Tomas. Tomaso ndio ninyi wapendwa, uone miujiza. Wakiona miujiza unatenda, hey, watakuletea vikumi sadaka, hata wauzie mikojo watanunua tu, ukiwaambia haya ni maji ya upako kutoka Israeli, watanunua watu wa namna hiyo, watu wa namna hiyo. Mpendwa, tusome hapa pia katika Waefeso 5 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo watu siku za leo, watumishi wengi hawayajui mapenzi ya Mungu aliye hai. Wanajua mapenzi ya viongozi wao, labda mchungaji wao. Wachungaji wengi wanajua mapenzi au kile askofu anaagiza, anaelekeza. Yale Mungu anataka, mapenzi ya Mungu hamuyajui na hamuyatendi wapendwa. Mapenzi ya Mungu mara nyingi na mara zote, ukitenda mapenzi ya Mungu utakwaza wanadamu wengi na wote, hata wale ambao wamekaa vyeo vya juu na ngazi za juu eti wanamtumikia Mungu, utawakwaza, maana utakayoyafanya yataenda kinyume na wanayoyataka wao, wanayotaka kuyaona wao, mpendwa wao. Sasa na wewe kama ni mchungaji, wewe umenyanyasika, umefungwa, umedhibitiwa na masheria haya na taratibu za dini ambazo hata unajua, ukisoma unajua hii kabisa, hii hapana, imebezi kwenye sadaka sana, na hii sio injili ya kweli na sio chakula cha kulisha kanisa. Lakini unaona hakuna jinsi nyingine. Pendwa, muda ni sasa na wakati ni sasa. Acheni kuwapendeza wanadamu, acheni, maana ukimpendeza mwanadamu hujampendeza Mungu. Mpendwa, bora umpendeze Mungu na umkwaze mwanadamu, bora umfurahishe na umpendeze Yesu Kristo na umkwaze mwanadamu mara 1000, mara 1000. Mpendwa, wahubiri wengine wataweza kuambia wewe sasa utakuwaje unaishi vibaya na wanadamu na unasema unataka kuishi vizuri na Mungu, eti kwanza ishi vizuri na wanadamu. Sasa hawa watenda dhambi uwakemee, waseme wamekwazika, wamekwazika hawa. Kwa hiyo unataka, kwa hiyo uwabembeleze, uwahubirie injili za kubarikiwa tu na kuinuliwa na upako na nini, nao ni watenda dhambi hawa, eti unaishi vizuri na wanadamu. Waambie ukweli usiopingika mpendwa. Hakuna vya kumpendeza mwanadamu huku namkwaza Yesu. We utakufa vibaya sana. Na we mtumishi, wewe unasema waumini wako hawajui ajenda ulizonazo, Ajenda yako inaweza kuwa hidden katika macho ya wanadamu, lakini Mungu anasoma vyote na anajua mipango yote na taratibu na ajenda ulizonazo wewe, the agenda ambayo unaitumia wewe mpendwa. Kwa hiyo uwe macho, uwe macho katika utumishi wako mpendwa, fanya kwa kumpendeza Yesu Kristo na kumpendeza yeye Bwana. Haiwezekani kama hauna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unahitaji Roho wa Mungu ili kwamba uweze kuyatenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu aliye hai, mapenzi ya Mungu aliye hai. Na ndiyo maana Yesu alituambia tunapoomba tuseme, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, falme wako uje, na mapenzi yako Mungu yatimizwe hapa duniani. Na wewe unamwambia Mungu katika utumishi wako kwamba Mungu, yawe mapenzi yako. Unapoomba uombe ukisema, Mungu, yawe ni mapenzi yako, sio tamaa zangu, sio mapenzi yangu, sio nini zangu, kama ninyi mnavyoomba sana. Yaani wewe kile unachokitaka ndio hitaji unarusha, na ndivyo mlivyo, sio mapenzi ya Mungu. Tafuteni kwanza mjue, jua nini ni mapenzi ya Mungu na uyafanye yale, uone kwamba Mungu naye atakufanyia nini, atakufanyia nini mpendwa. Kwa hiyo niamini mpendwa, kwa ujumbe huu wa leo umejua wazi kwamba sisi hatujaja kutumika kuwafurahisha na kuwapendeza wanadamu au kuonekana mbele za wanadamu. Mpendwa, lengo ni moja tu, kumpendeza yeye na kumfurahisha yeye aliyetutuma sisi kuhubiri injili ya kweli. Hatushindani wala hatujivuni, bali yeye ajitwalie sifa na utukufu na heshima na shukurani kwa kila jambo tunalotenda, na si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo aliyetufia msalabani mimi na wewe mpendwa. Sasa kuanzia leo anza kuendesha huduma yako mpendwa, sio kwa kuangalia wanadamu wanasemaje, maana unaweza kutumika wanadamu wakakusema vibaya kweli, wakasema maneno na mambo mengi, lakini mpendwa, hiyo isikufanye wewe uache kumtumikia Yesu, uache kumpendeza yeye na kumfurahisha yeye, bali uzidi uongeze kumpendeza na kumpendeza yeye maradufu na siku zote. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa katika kupokea ujumbe huu katika siku ya leo. Nakushauri mpendwa kwamba ujiunge nasi, kama hujasubscribe ufanye hivyo. Pia wape ujumbe huu na watu wengine ambao wamefanya kazi kinyume na utaratibu ulivyo katika ufalme wa Mungu, kwamba sisi natakiwa tutumike kumpendeza Yesu Kristo na sio wanadamu. Pendwa, niamini kwamba utafanya hivyo ili kwamba tuwe familia moja na tuzidi kuongezeka na tuzidi kumtumikia Yesu kwa kasi zote na kwa nguvu zote na kumpenda yeye pendwa, kwa akili zetu, kwa nguvu zetu na kwa mioyo yetu yote, kwamba yeye apewe nafasi ya kwanza. Pendwa, na kubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.